Ehe. Wa. Wa. Wa, jamaa na bahati huyu. Eh, eh. Ah, ah. Sasa hawa wote Mr.
Hello!
Right.
Hello!
Mr.
Woo!
Right.
Makofi, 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 makofi.
Kwa kweli Sabrina amebaki anashangaa.
Garabi. Gabi.
Ya wow.
Shogangu.
Oh.
Shogangu.
Wenzake wanamwambia pole.
Oh.
Eh.
Mwingine anamwambia hongera sana.
Huko kuna machozi ya furaha, huko kuna machozi ya uchungu.
Eh?
Ana pete yake hapa.
Eh?
Una pete?
Oho.
Eh.
Lengo langu kubwa kabisa
Ehe. Eh.
We.
Wow.
ni mwanamke, na hii zawadi niliandaa muda mrefu sana, uongo zambi, kwa sababu tunaishi kwenye hii dunia,
Ndio. Ndio. Eh.
We.
kuna utofauti mkubwa ukiwa single na ukiwa na mwenza wako.
Eh. Sawa.
Mama.
Na kitu kingine ambacho kinachomfanya nimpatie hii zawadi ni kuonyesha ule moyo wake na utawali wake pasipo kufanya machaguzi, kitu ambacho wanawake wengi sana wanafeli kuchagua waume zao. Lakini tu ashikilie neno moja, ndege wafanao ndio wanaoruka pamoja siku zote.
Ndio. Na nikuwakumbusha kwamba Mr. Right ana saluni. Wow. Piga goti kidogo basi Mr. Right.
Oh!
Wow.
Piga kelele.
Ah.
Wow.
We.
Naomba nisikie mkisema wow.
Wow.
Leo tumeanza vizuri, machozi na mlengalenga jamani, shani. Oi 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 oi. Yes, sasa
We.
mkapiga picha kule, mkapiga picha kule. Tuone.
Picha ni huku sasa.
Hey. I know.
Maharusi wetu watarajiwa. Wewe ingieni
Ingia ndani.
Ingia ndani.
hapa. We.
Jamani, nanili.
Hey.
Ah.
Makofi, makofi, makofi.
Ah.
Wewe.
Ah.
Piga picha, piga picha basi.
Piga picha.
Hey. Piga makofi.
Weka vibe, weka vibe.
Hey. Ha. Haujui.
Telling me what I owe you. Telling me what you wanted me to give you.
My darling, ooh, my darling. Twende.
What is it that they told you?
Wey.
Telling me how they be fooling you like
Wewe
Ongeza
Oluku.
uogopi?
Kazi na umri.
makofi, ongeza makofi.
My darling.
Ehe.
Oh my darling. Wewe, wewe. Oh. Tulia babu. Muda bado namna hiyo. Wewe.
Kwa heshima.
Wewe, wewe. Vimacho baba, vimacho.
Hujapiga shuti, hujapiga shuti leo. Hujapiga shuti bado. Tuliza, tuliza kwanza. Unatulizaga? Hello!
Karibuni sana.
Hello! Hello! Mambo vipi? Ni aje, ni aje? Amjambo? Nyumbani hawajambo? Wakwe, wachumba, majirani. Piga kelele kwa Mr. Right.
Hebu sijasikia vizuri. Wachumba.
Kama unasumbuliwa na mahusiano, nyanyua mkono.
Mashangazi.
Eh? Kama unasumbuliwa na mahusiano weka mkono juu.
Hey, jamani.
Anasumbuliwa.
Anayesumbuliwa.
Unayesumbuliwa na mahusiano weka mkono juu. Ni wanaume tu, poleni. Shida ni hii.
Kawaida yao, kawaida yetu.
Sasampa.
Karibuni sana sana kwenye Mr. Right Show. Kama ambavyo unafahamu, taratibu ni mmoja tu. Hakikisha unampata mpenzi wako wa maisha. Watakuja ma Mr. Right watatu, wote hawa tunaamini kwa nguvu zetu na za Mwenyezi Mungu hawataondoka patupu. Piga kelele kwa Mr. Right. Oh, wow.
Ndio lile The big show in town la kuita Hello Miss Right, stage ambayo imekuwa verified, manyota yote yamepitiliza mpaka matano.
Hivyo.
Yes, hapa ndipo ambapo mahusiano mapya yanaanzishwa Maimartha.
Yes. Na sikwambie mtu.
Sio kuanzisha mahusiano mpaka ndoa zinapatikana hapa na watoto wanapatikana.
Yeah. Na ndoa zinapatikana hapa. Yeah, hapa.
Alafu sasa asikwambie mtu. Mahusiano mapya mazuri jamani.
Eh?
Hivi ushaikuwa na boyfriend mpya wewe?
Wewe.
Ah, sasa
Ukawa na girlfriend mpya.
Asikiliza, so boyfriend
Mama.
sasa ndo utakiwa amalizie.
tafadhali.
Yaani ni bebe umekula? Saa ngapi saizi huko? Jamani hivi mara mkutane sasa.
Nikilala na kuota wewe. Nikifumba macho.
Ogopa.
Hivi ngoja nitaka nimuulize
Humu tu.
Umu.
hivi, kwani utamu wa mapenzi unaanza kuisha muda gani?
Hauishagi.
Kuna wakati huwa naona kama mambo yanaanza kuwa kidogo unreachable.
Apenzi mwenzie pesa.
Kuna binti moja anaitwa Masu, wiki iliyopita alisema kwamba yeye kipindi akiwa anaanzaanza, wiki ya pili tu anaanza kuona kama kajibwa fulani hivi. Yeah, umesahau wiki iliyopita alisema yule binti.
Nakumbuka.
Masu alisema hiyo.
Pesa ikiisha.
Wiki ya pili anakuambia
Pesa ikiisha. Pamoja na haya yote tuliyozungumza, naomba niwakumbushe kwamba tunao warembo ambao kwa namna hii hapa ni wakati wa kuwakaribisha. Tuwaite, tuwaite.
Warembo ni 12 na mimi niko tayari kuwaleta.
Yes. Na mimi niko tayari kuwaleta.
Tangia jana
We.
Mimi naitwa Garabi, siko peke yangu, niko na ndugu zangu wa damu kabisa.
niko tayari.
Niite Maimartha wa Jesse, niko hapa na mlinda huyu bwana Kisoli. Basi basi.
Wakati huo piga makofi mengi kwa warembo 12. Single lady.
Yes. Aha.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Karibuni warembo.
Right. Hello, hello, Mr.
This is how we go.
Right.
Yeah.
You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Wewe.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Karibuni warembo.
Hello, hello.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello, hello. Walete.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Aha, aha.
Hello, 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 Mr. Right.
Right.
Hello, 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 Mrs.
Wow.
Right. Hello, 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 Mr. Right.
Leo.
You'll be number one in my life. In my life, you're my sunshine.
Sasa itakuwaje?
In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine.
Wewe.
In my life, you're my best. Moyo naruka juu juu, kikuona unafurahi, sababu we number one.
Hey. Kumekucha.
Mbayo wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Wewe.
Oh, oh, oh. Bila yeye siwezi songa.
Wewe.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one.
Warembo.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Walete.
You'll be number one in my life.
Walete.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
We.
Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
We, we.
We.
Amna kitu nachofanya
Aha. Eh, aha.
Mama.
unakosea, kila kitu naona unapatia.
Eh, aha. Twende.
Nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Woo! Nipe biti, nipe biti, nipe biti. Apo ah. Eh, ha ah. Eh, ha ah. He, eh, ha ah. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Hello, hello. Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
E bwana, wapigeni makofi mengi warembo 12. Woo, woo. Kama unaamini kwamba na kama unaona kwamba warembo wamependeza, say woo, woo. Au unasemaje?
Unaona mbwa umebwani, wanaume ni mbwa umebweka.
Na kuna mbwa amebeka.
Wanaume si mbwa.
Mimi niko na moja kati ya warembo waliopendeza ambao kiukweli kabisa siku ya leo anaamini ataondoka na mpenzi wa maisha yake.
Wewe sasa. Ulikuwepo?
Mambo Tamu.
Poa.
Zingatieni jina. Tamu, mambo.
Poa.
Pundamilia sio pundamilia.
Jamani, uzuri huu kweli Tamu upo single.
Yeah.
Ngoja waje kuona kwanza. Hebu njoo kidogo.
Hiyo nilikuwa nalijua tu.
Jamani, Tamu mmemuona mjamuona?
Hatujamuona.
Yupo single. Anamsubiri Mr. Right ajaribu kuchunguza, je, atamfaa kupitia kingamuzi cha StarTimes ST Bongo Show hii ndio inarushwa ya kwenye antena, unatupata channel namba 161 kwenye dish 401.
Yeah. Ndio. Na Mai, wewe ni shahidi pamoja na ndugu yangu hapa.
Yes.
Wiki iliyopita ilikuwa ni bila bila.
Ndio.
Unajua wimbo wa Jeluaga ule? Kila mimi nyini bila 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 amna kitu. Kwa hiyo Mr. Right wa kwanza mpaka watatu aliondoka kama alivyokuja.
Of course.
Yaani yule watatu ndio kidogo itokee
Ilikuwa kidogo. Na Juliana ndiye ambaye alikuwa kama anaondoka hivi alafu akataa dakika za jioni.
akarudi.
Nataka nizungumze na Julie.
Jamani.
Muulize.
Leo nafasi yako unaionaje?
Eti.
Mungu akinisaidia nitaondoka na mume.
Usimsingizie Mungu maamuzi yako yale.
Yani.
Tamu anasemaje huko kwani? Tamu amepita tukatoka mbele katuchanganya hapa afu hajasema kitu.
Nasubiri niwaone. Nitakaye rizika naye sawa.
Na wanavyokuja leo wajeje ili uweze kuondoka, ili uweze kuridhika?
Be? Umesema?
Yaani waje vipi ili waweze kufikia vigezo vyako wewe ukapate kuondoka nao?
Akitokea mwenye sifa ninazozihitaji mimi, sawa.
Sifa ni zipi? Si ndio waambie watazamaji wanasubiri ili
Mwenzangu.
Awe mrefu, awe mrefu, mweusi.
waone wakuhukumu baadaye.
Kama amemzaa vile.
Yes.
Eti awe mrefu mweusi.
Na nikwambie tu Tamu, husband material wengi ni wafupi.
Jamani.
Hapana. Hapana, sio kweli.
Sema wewe. Mimi naomba niwakumbushe warembo wetu. Kinania, Isabela. Jamani, wanawake wenzenu wanatafuta wanaume. Wanapokuja hapa ma Mr. Right, muwe na jicho la mapendo. Unajua jicho la upendo linasamehe, alihesabu kasoro. Jamani, uongo uongo?
Kweli.
Pendaneni, sijui mnanielewa yani.
Hivi Naima, swala la umri umeshabadili msimamo au msimamo uko pale pale?
Bado sijabadili.
Wewe unahitaji watu wazima kidogo wenye uzoefu.
Yaani awe wa makamo tu, asiwe mtu mzima sana wala
Miaka mingapi? Miaka 50, 60 hivi.
wa kawaida tu wa makamo.
Kumbe wanapochagua umri kuwa kwamba wewe mkubwa ni kwa sababu ya uzoefu.
Wanakuambia ngoma ya mtoto haikeshi. Au uongo kweli?
Acheni jamani.
Kumbe ni kwa ajili ya uzoefu.
Uzoefu.
Acheni mambo hayo.
Kweli Naima?
Eti Naima, unataka mtu akuzidi miaka mingapi?
Sisemi exactly miaka mingapi, lakini tu walau hata aanzie kunizidi miaka 3 na kuendelea.
Unataka kwenda naye wapi?
Sabrina, wewe kati ya unamtaka mnene mwembamba?
Mwembamba.
Unataka mwembamba? Kwa nini mwembamba?
Tuko hapa hivi. Sio vidude kama hivi.
Akamdidimize kaka wa watu.
Napenda tu wanaume wembamba, amepanda juu kidogo.
Kwa sababu una nyama nyama.
Kifua kiwepo kiwepo.
Na kifua
Kifua kiwepo lazima.
Garabi.
kama cha Kisori hiyo.
Garabi. Hebu tuoneshe huyo anayemtaka Mr. Right wake awe mwembamba. Hebu tumuone. Hatujamuona, tunaomba tumuone hapo.
Mr. Right number 1, ambo tumuone mwenyewe.
Eti Sabrina.
Tumuone huyo.
Huyu anayetaka mwembamba.
Anayemtaka Mr. Right mwembamba.
Sabrina, hebu tukuone. Hiyo mama ndo ametaka, mimi wala sitaki kuona basi tu.
Tukuone jamani.
Ila nitaangalia, nitafanyaje sasa?
Maajabu ya Mungu haya jamani.
Nitaangalia tu. Basi yani mimi nilikuwa sina mpango yani.
Hello Mr. Right. Ogopa.
Mimi nafikiri nitaka kuangalia basi, mimi wala sitaki. My master unanitafuta tu vipi?
Huyu Mai ndo anatulazimisha kuangalia.
Sisi tuone.
Kazi ngumu hii jamani.
Wasema
Ila unajua nikwambie nilichomuelewa, unajua unaona ule wembamba wa reli. Treni.
sasa je, inapita.
Hello.
Mr. Right.
Nitarudi baadaye kwa sababu na malalamiko ambayo yanamhusu Batuli. Batuli, kuna comment za waja wana malalamiko kuhusiana na wewe, ujiandae kwa ajili ya hilo. Lakini kwa sasa naomba tumlete Mr. Right number 1. Ama ndugu yangu hauko tayari kwa ajili ya hilo? Mr. Right number 1 tumlete.
Aletwe.
Mai.
Tumlete, tumlete.
Baki huko huko kule kule, piga makofi kwa Mr. Right number 1.
Tumlete.
Huyu hapa. Mulete.
Hello, hello, Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hapa sawa.
Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Thank you. Naomba tumpige makofi mengi Mr. Right. Makofi mengi, makofi mengi. Bro, mimi na swali moja.
Sawa.
Umevaa hivi kwa sababu umekuja kuonyeshwa Mr. Right ama hii ndio mioga imetokea kwa siku zote?
Hii mimi ni kawaida yangu, lakini inategemea na sehemu ambayo ninayokwenda.
Okay.
Yeah.
Kwa unaangalia na occasion ndio umevaa utoke vipi, si ndio?
Yeah.
Okay.
Amependeza.
Eh bwana, mpigeni makofi Mr. Right. Mpigeni makofi. Mimi nakutakia kila la heri kwa sababu hii stage huaga ina mambo mengi ndugu yangu.
Haina noma.
Mpaka utoboe lazima ukuwe na mapambano kidogo.
Sawa.
Wow.
So kila la heri kwa ajili ya hilo.
Haina mbaya.
Mpige tena makofi Mr. Right number 1. Hem, geuka hivi.
Na
Maimartha anataka kuona, geuka hivi vizuri.
kabisa. Na wakati mnampigia makofi, the boy is handsome jamani. Jamani kimo msihesabu, simshaelewa.
Hivi wewe Mai, kuna mtu wewe kwako ambaye sio handsome, unanichanganya.
Mr. Right.
Kwa kweli. Mai.
Mai,
Mr. Right, ni wakati wako sasa wa kuwatazama kwa uzuri kabisa warembo hawa.
Na
Ikesha utamchagua golden girl wako, utakuja kuninong'oneza, sawa?
Eh?
We Kisoli ulikuwa unacheka nini?
Eh? Asije kwako. Aende kwa DJ Baf.
Amesema aende kwa Bafi.
Eti Wabafi.
Aende kwa Baf. Mara kama handsome sana.
Umeshaanza tamaa.
Hebu njoo ninong'oneze. Ah, Mai, za wapi?
Jamani.
Eh bwana, nenda pale kamnong'oneze DJ Baf. Mpigeni makofi Mr. Right number 1.
Wow. Angalia anavyotembea. Jamani mimi niacheni niwasifie.
Umeona mwondoko eh? Yani he's very gentle.
Eti?
Very.
Asante.
Wow.
Baf, jina limetoka. Hem, tuambie, anatoboa hilo jina, anatoboa jamaa ama ajipange sana? Eh? Imo imo kidogo eh?
Tutulie kidogo.
Eh, yani ile babu tulia babu ile. Mida bado babu au vipi? Fresh na bro, geuka ili warembo kuangalie.
Wow.
Kisoli. Yeye kauangalia warembo akapeleka jina.
Ndio.
Warembo nao wanamwangalia jina lake wanaliweka kwenye podium zao. Hebu wahesabie tuone jina lake lipo kwenye podium za warembo.
Kwenye vitaa.
Wahesabie, wahesabie Kisoli.
Umeona?
Wahesabie warembo.
3 2 1.
3, 2. Hebu punguza mwanga tuone. Kuna taa ngapi?
Ziko mbili kwa Sabrina na Shani.
2. Na wao wanapenda, na wale wanapenda ndio wanapenda nani mbaba mbaba eh?
Alafu wewe unajua vitu vyote heavy duty nimemchagua mheshimiwa, rudi hapa alafu geuka.
Mambo mazuri.
Bro mwenyewe kaangalia taa zilizowaka akasema leo kazi ipo.
Ameshusha pumzi. Umeona heavy duty. Kwanza una afya ya kutosha.
ya afya ipo ya kutosha.
Umemwangalia Sabrina na Shani, waangalie. Usiitikie tu, una pumzi.
Mwenzangu.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Ndio.
Naam.
Unajua watu wengi tunakosea kwenye maisha kwa sababu tunapenda kukijaji kitabu muonekano wa nje pasipo kusoma kule ndani kuna
Ndio.
Don't.
content gani ambayo itakufundisha wewe kwenye maisha yako.
Sasa je.
Sawa, tulia, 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 tulia.
Subiri kwanza.
Hatari.
Ni swala la muda tu.
Kwa kweli.
Vina muda. Tupo hapa. So taa zimepatikana mbili kwenda kwa Mr. Right. Na nafikiri time yake ya kuzungumza ilikuwa inakuja baadaye kidogo. Lakini kabla hajazungumza, ambako atazungumza kupitia profile yake ya kwanza Tuweze kumfahamu na vingine vyote ambavyo vinamhusu Mr.
Yes.
Right, ndio eh?
Ndio.
Yes, mimi nataka nipeleke lawama ambazo zinamhusu Batuli. Batuli wanasema kwamba ni binti ambaye unaonekana una maringo sana. Ni binti ambaye unaonekana una uchaguzi sana. Ni binti ambaye unaonekana ni mbaguzi, alafu yani ile maringo na kujisikia.
Jamani.
Hizi comment zinatoka kwa waja. Wewe unazizungumziaje?
Ila ni mrefu, ana haki hiyo.
Kama twiga.
Kama ni twiga huyu.
Aha.
Lakini wakati anaendelea kujibu, naomba nimkumbushe Batuli. Mr. Right hapo, yani na suti tayari analo. Bado gauni yako ya shela tu. Kimkubali, kazi imeisha. Jibu Batuli.
Cha kwanza, mimi sijisikii, mimi wala siringi. Ni vitu ninavyovitaka mimi. Kila mtu ana vitu vyake ambavyo anapendezwa navyo. Kwa hiyo sio kwamba nina maringo, ninapokuwa nachagua ni kwamba sijapendezwa na huyo mtu au vitu anavyovisema vilivyo ndani yake sijavipenda.
Unafikiri kwa nini unapata hizo comment? Kwa nini kwa comment kama hiyo inakujia wewe hapo? Unahisi ni kwa nini?
Labda kwa sababu nachagua sana, alafu kitu kingine labda muonekano wangu.
Muonekano wako ukoje?
Ukoje?
Ehe, twende hapo sasa.
Watu wengi huwa wanahisi mimi naringa, kwa hiyo hilo ndio.
Watu wengi? Ah, kwa hiyo wewe mwenyewe ushazoea
Kwa sababu wewe ni
Ndio, najua bora.
kuonekana kwamba unaringa.
Ndio.
Kisoli na Garabi amesema muonekano wake.
Ah. Ndio.
Hebu piga kato tuone muonekano wako.
Ah, unataka umuone?
Jamani, mnataka mumuone amtaki?
Alivyoongea ilikuwa itoshi. Eh?
Sasa je?
Ah.
Embu.
Jamani.
Tembea kato kidogo.
Okay, mmeuona muonekano wake? Mzuri lakini. Haya, asante.
Yeah.
Malalamiko hayo.
Yeah.
Niwaambieni tu vijana, nyama yenye mfupa ndio ina supu.
Okay. Jamani, mlituma na ameweza kujibu hoja yake. Mmeridhika? Basi mtatuambia kupitia social platform zetu hapo Instagram, TikTok na YouTube tuko pale, lakini pia the show ndio hivi hapa linaendelea, si ndio? Tupo hapa kwenye the big show in town la kuitwa Hello Hello. Mr. Right number 1 yuko pale na warembo wangependa kusikia yale ambayo yanamhusu yeye. Yes, yamkini mabonge ya dada Shani pamoja na Sabrina wamemwashia taa. Je, taa zao zitaendelea kubaki baada ya profile yake ya kwanza kwenda hewani? Golden Gate tutakwenda kumjua dakika za jioni kabisa. Tulia tuone Mr. Right akitupa profile yake ya kwanza. Bro, waitwaje na mengine yanayokuhusu?
Kwa majina naitwa Mohamed Tambe Thomas Mustafa. Ni mzaliwa wa Tanga, ni Mbondei, pia upande wa pili ni Morogoro.
Msamba. We.
Kwa hiyo nimebalansi ila 90% ni Tanga.
Mohamed.
Ya, upande wa elimu, elimu ya darasani sio kubwa sana, ni form 4. Elimu ya mtaani ndio kubwa zaidi, ndio inaniweka mjini mpaka dakika hii.
Okay, unashughulika nini Mudi? Unashughulika na nini Mudi?
Mimi ni upande wa kwanza ni mtunzi wa story na pia ni mwandishi wa muswada, lakini mbali ya hivyo vitu ni kinyozi.
We.
Nimejiajiri na ofisi tofauti tofauti za saluni ya kike na ya kiume, ndio vitu vangu vya upande wa pili.
Okay.
Unaishi wapi da?
Okay.
Naishi Kigamboni, Dar es Salaam.
Kipato chako kwa mwezi kwa haraka haraka ni shilingi ngapi roundly?
Kwa wiki ni 50,000, kwa viti viwili pale ofisini kwangu ni 100,000, au kiplus mara mwezi ni kama 400,000 hivi. Kwa upande wa saluni ya kiume, saluni ya kike nayo pia ni 400,000 kwa mwezi.
Wow.
Ina maana wanalipa kwa wiki kwa viti viwili, kiti kimoja 50,000, kitu cha pili 50,000.
Bado hujaandika mswada hapo.
Ya upande wa muswada bado.
Na unajua miswada, habari za bungeni tena hapo jamani.
Sio bungeni.
Bungeni nje nje, warembo.
Sio bungeni bwana.
Popote pale mswada si
Ni mambo ya script bwana.
ndo mswada.
Sio mpeleka bungeni, sio mswada wa bungeni.
Mswada wewe umsikiagi tulia.
Usichanganye wewe.
Wewe.
Unajua
Anataka kumfanya Mudi kuwa mheshimiwa.
Jamani.
kama sio miswada ya bungeni.
We.
Au bro, hebu nyosha maelezo kuhusiana na mswada.
Eti muelimishe vizuri.
Umemchanganya mai hapo.
Sawa. Kwani sawazishe kidogo. Upande wa pili ni upande wa mswada wa filamu.
Mswada ni nini?
Upande wa movie, mswada ni script.
Okay.
Yeah. Ina maana tukisema kwa kule lugha ya wenzetu tunasema script, ila kwetu hapa Tanzania Kiswahili chetu fasaha ni mswada.
Kwa
Muswada ni
Sasa
hiyo Mudi.
muswada.
habari ya bunge imekujaje? Bungeni kumekujaje?
Bungeni kunakuwa na taarifa maalum ambazo kitaaluma zinaitwa muswada.
Ndio.
Kwa hiyo huyu jamaa leo hii anaandika muswada wa masuala ya movie, lakini Allah akimfanyia wepesi, anytime akakutana na mheshimiwa mmoja akapewa kazi ya kumwandikia mswada, bunge hili hapa, warembo, mume huyo.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa dua zako.
Haya, makofi basi kwa ajili ya hilo.
Asante.
Thank you. Kuna chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusiana na kijana wa Kitanga Mudi?
Inshallah.
Mimi nataka nimuulize, saluni ya kwako au umeajiriwa?
Ya, ni ya kwangu.
Muhimu, muhimu.
Yes, alisema yeye ndo anamiliki na mashallah, pengine akiongezeka mrembo hapa ndiye ambaye atakwenda kuongeza na nyingine, mabranch mengine, mabranch mengine ya kama kubwa. Bwana, unajua kila mtu anakuombea heri hapa. Huyu anataka uende bungeni, huyu anataka ukaje kuwa na mabranch makubwa makubwa huko.
Kumekucha.
Sasa ni nani ambaye atakwenda kuondoka na huyu bwana?
Haya.
Okay.
Tajiri.
Umejaliwa kupata mtoto labda?
Ya.
Wangapi?
Mtoto mmoja,
Mama yake yuko wapi?
Hongera mwenzangu.
mama yake sipo naye.
Okay.
Okay.
Ana umri gani mtoto?
Ana miaka 4 sasa hivi.
Wa kike wa kiume?
Ni wa kiume.
Unaitwa baba nani bro?
Abraham.
Aha, baba Abraham.
Yep.
Sasa nipigeni makofi baba Abraham. Nyie vipi watoto?
Kwa kweli. Warembo, mume huyo na kizazi anacho.
Ah, kwa hiyo kuwa na mtoto ni dhahiri shahiri kwamba kizazi kipo.
Ewe.
Okay. Sawa. Haya. Nataka nisikie kutoka kwa Masu. Masu, uko tayari kwenda kuwa mama wa kufikia wa Abraham?
Ningekuwa nimempenda ningekubali, lakini kwa sababu sijampenda siwezi kukubali.
Sasa nataka nipite na challenge ya kwamba je, uko tayari kwenda kuwa mama wa kambo? Hili ni swali ambalo kwa wote. Kisoli, wewe unapita huko mpaka hapo.
Sawa.
Swali jibu ni ndio au hapana.
Asante.
Sawa?
Sawa.
Unasema tu ndio au hapana.
Haya.
Uko tayari kuwa mama wa kambo?
Kumekucha.
Ukimaliza mimi naanza huko.
Sawa.
Wakati mnaelekea kwenye hao maswali, naomba niwakumbushe tu, mama wa kambo ni mama kama walivyo mama wengine.
Sawa.
Aya, twende kasi.
Nataka kujua wako tayari?
Ni ndio au hapana?
Hapana. Ndio.
Afadhali.
Ndio.
Mohamed, angalia angalia
Wako vizuri.
Ndio.
wanaosema ndio huko basi.
Ndio. Ndio.
Maskini.
Ndio.
Wanawake wa siku hizi wana roho nzuri.
Wako vizuri hao.
Hapana. Ndio.
Wow.
Ndio.
Wow.
Ndio.
Wow.
Ha? Mbona hapana kama hapana ni chache afu ndio nyingi, afu ndio ni nyingi hivi?
Ngoja. Ngoja. Isije kuwa nyinyi mna watoto mnataka muingie kwenye hizi ndoa moja moja.
Yaani kwa sababu wana kwao.
Wanaona sasa hapa ni bora tukubali. Maana nikikataa hii mechi tayari moja moja.
Ehe. Kwa nataka tena na nini? Na challenge nyingine. Una mtoto?
Hebu uliza una mtoto?
Kwa ndio hapana, si ndio?
Ndio hapana.
Ah, naanza mimi.
Jamani.
Una mtoto?
Hapana.
Si unaona?
Ndio.
Wow.
Ndio.
Wow.
Ndio.
Wow.
Hapana.
Hey.
Ndio.
We.
Hapana. Ndio. Ndio. Hapana. Ndio. Hapana.
Umenielewa sasa?
Draw, draw. Si 50 kwa 50 jamani.
50 kwa 50.
50 kwa 50.
50 kwa sababu pia wapo ambao walisema ndio kwa wako tayari kwa mama wa kambo na hawana mtoto.
Of course, of course.
Wapo, nimeona hapa kina Nia na wengine.
Labda mimi nimuulize Mudi, kwa mapokeo hayo una lipi la kuzungumza kwa upande wako?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo mapokeo. Jambo la pili, unajua maisha sasa hivi yamebadilika sana. Na kilichofanya maisha kubadilika ni kutokana na changamoto za kimaisha, kwa sababu 70% ya wanaume wengi sana na vijana kama sisi tunakimbia sana majukumu, ambacho iko kitu wanawake wanapenda mwanaume anayoyapenda majukumu, sio kuyakimbia. Kwa hiyo kwa hayo mapokeo sina jinsi kukubaliana nayo na niko tayari kupambana nayo.
Uko tayari kuwa baba wa kambo?
Yeah, of course, kwa sababu napenda watoto, tunatafuta pesa kwa ajili yao ili maisha yaendelee.
Wow. Beautiful.
Tuhesabu Kisoli. Tuhesabu.
Tuhesabu.
Profile imejitosheleza. 3, 2, 1.
Hey.
Shani na Sabrina bado wapo. Inakupa picha gani hii Kisoli?
Mume ndio huyo.
Eh?
Shani na Sabrina bado wapo.
Ndio.
Profile umeisikia, wanatamba nayo, wanaishi nayo.
Kabisa.
Wameikubali.
Hii inakupa picha gani?
Kabisa.
Inawezekana kijana akawa ana nyota kali sana.
Alafu nyota yenyewe nene nene hivi.
Yeah. Inawezekana nyota yake inahitaji vitu vinene.
Mimi niongee na jirani yake na Shani hapa, Nai.
Nai.
Jirani yako amewasha taa.
Ndio.
First impression, profile ya kwanza.
Ndio.
Why? Wewe umezima taa mpaka safari hii.
Eti jamani.
Kila mtu ana kitu kinachomvutia.
Kwa hiyo wewe kile sio kitu chako.
Ngoja niende kwa Hawa. By the way, Hawa umependeza sana. Nimependa outfit yako ya leo. Kuna mtu amekudesign au wewe mwenyewe tumesema nitoke hivi leo?
Nimejidesign mwenyewe.
Wewe unapenda sana kuparty. Are you a party animal?
Napenda fashion.
Unapenda tu fashion? Sana, umependeza sana. Kwani hujamwashia taa Mr.
Kapendeza.
Right? Na yeye amepiga black and white kama wewe leo hivi, mashallah.
Profile yake nimeielewa, ila mimi tu sijavutiwa naye.
Yeah. Haujavutiwa naye.
Yes.
Amefeli wapi Mr. Right mpaka labda anashindwa kuvutiwa na wewe?
Eti.
Muonekano.
Muonekano wake.
Umefanyaje muonekano?
Jamani.
Rangi.
Si amevaa suruali, amevaa suti.
Rangi nzuri, nywele zake mwenye smart, ndevu za kuchonga nzuri kama Mwarabu. Yani hapo mkizaa mtoto unataka nini?
Wewe unataka nini?
Basi tu sijavutiwa naye.
Ila wanawake mnajua kutuua.
Mai, wewe umekuwa kwenye industry ya entertainment kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Toka enzi hizo na vile vile umekuwa kwenye mahusiano mengi ambayo tunayafahamu wengine.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ilishafika time ambayo kuna mwanaume ambaye anakuja kama hivi, anapambana akupate kwa gharama yoyote.
Ndio.
Ilitokea kwa sababu najua enzi hizo enzi hizo my mother namba 1 wewe, namba 2 wewe, namba 3 wewe. Najua maana enzi hizo DM zilikuwa hazijaingia bado. Yaani hata Facebook nafikiri ilikuwa ni bado. Ilikuwa ni mtu aipate namba ya Mai. Hebu niambie usumbufu ulikuwaje na mtu ambaye yeye anakuhitaji kwa gharama yoyote na wewe haumtaki?
Unajua ndio.
Kwanza kabla ya hapo, umeanza entertainment ukiwa na umri gani? Umeingia kwenye tasnia ya burudani ukiwa na umri gani?
Mimi nimeingia binti mdogo, nimekuwa huku huku kwenye industry.
Ndio.
Na mi nadhani ni aina ya maisha ambayo nililelewa. Niliambiwa maisha ya mwanamke yanaboresheka kwa kufanya kazi na si vinginevyo.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza kazi nikiwa binti mdogo, nikakuwa huku huku kwenye industry ya utangazaji.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ya kubadilisha wanaume sana sijayapitia kwa sababu nilikuwa na kipato. Though kuapproachiwa ni kawaida. Mpaka humu humu ndani leo kuna ambao walio ni approach.
Eh?
Kwa hiyo
Hawa vijana
Hawa vijana hawa?
wapo.
nyinyi watoto nyinyi mnapenda mishangazi ngazi,
Nyie.
Sisi.
tauawa nyinyi.
Jambo la kuapproachiwa lipo kila siku, kila mahali. Lakini kukutana na mtu mwenye pesa awe ananihitaji mimi, sinaangalia Niko position gani?
Mm.
Niko na nani?
Mm.
Ana nafasi au hana?
Mm.
Kama ana nafasi namtunuku.
Ah.
Kama nina mwenzangu namwambia bwana, mimi niko na mwenzangu.
Ndio. Maimartha, tuambie kipindi kile. Unajua hawa vijana wa sasa hivi hawajui, wanafahamu matajiri hawa ambao wako Instagram, unajua eh? Wenye majina majina, tajiri ana followers hapo.
Kina Chief Godlove.
Lakini matajiri kama hao vijana vijana. Waambie, maana nakumbuka enzi hizo ukisikia tajiri tajiri. Enzi hizo hakuna Instagram, hakuna Facebook.
Wakati wa matajiri kwani mapapa.
Walikuwa wanaita ni mapapa.
Ndio.
Akienda pale kwenye bendi anakuja na kijimkoba. Gunia lina mzigo.
Ndio.
Wewe umeyashuhudia haya. Na ukiwa kigoli, binti ambaye demand yako ni kubwa sana.
Nimeshuhudia. Of course.
Tuambie matajiri wa kipindi kile na hawa wa siku hizi.
Matajiri wa kipindi kile walikuwa wanazigawa kisawa sawa.
Mm.
Hata matajiri wa sasa wanazigawa, lakini tofauti ni kubwa. Zamani walikuwa wanazigawa hadharani, dhahiri shahiri.
Ndio.
Mm.
Sasa kaja hapa kagawa na TV zinamulika, lakini wa siku
Mm.
Bila wasiwasi.
hizi bila wasiwasi.
Ni kweli walikuwa wanaweka pesa mpaka kwenye viroba. Wanatunza
Wanaweka, wanatunza.
Mm.
Lakini wa siku hizi hawafanyi hivyo. Wana watu wao maalum wanaowapa machawa wao.
machao.
Wakati mwingine inasemekana wanaogopa masuala ya TRA
Mm.
Okay.
na kadhalika, wanaogopa wataulizwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maisha yanakwenda yanabadilika hivyo.
Unataka kuniambia kipindi kile walikuwa wafuatiliwi sana na tofauti na wafuatiliwa sasa hivi ama?
Serikali yetu unajua ina mkono mrefu, haiachi kututazama, sababu wasipotutazama tutapotea. Nyakati zote wanatazamwa, lakini dhamira waliokuwa nayo kipindi kile, wanasema perception waliokuwa nayo kipindi kile matajiri ilikuwa ni hiyo, lakini wa sasa hivi wana perception hii. Kwa hiyo vitu vinaenda vinabadilika. Wacha warembo watafute ma Mr. Right wao. We never know. Wanaweza wakaenda kufanya biashara, wakapata pesa za maana, kageuka kuwa matajiri.
Nitarudi baadaye Kisori, niandalie matajiri wako watatu wa sasa hivi wa kizazi hichi, sawa eh?
Mm.
Tajia majina alafu Mai utanitajia matajiri wa kipindi kile kina Papa, sawa eh?
Asante.
Watatu tu, si ndio?
Asante.
Hello!
Mr.
Hii ndio stage ambayo pia unakwenda kupata mastori mastori hapa na pale, ndo that of course kwenye upande wa entertainment industry, na hatujamalizana na Mr.
Right.
Right Bwana Mudi, kijana wa Kitanga. Taa mbili zinamulika, profile yake ya kwanza imekwenda hewani, ya pili inafuata ambayo inahusiana na mahusiano yake. Bro, una saluni ya kiume na ya kike eh? Kijana mtanashati kabisa, mbona uko single?
Na
Kwa nini upo single?
Kwa nini upo single?
sababu ya kwanza, na stori kama mbili ila nitazivunja vunja kwa haraka ili nieleweke.
Una dakika 1.5.
Sawa, inatosha sana. Kwanza kabisa nilikutana na mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa mtu, ila kuniambia kama yeye ni mke wa mtu. Japokuwa amenitupa kiumri, ila yeye hakuangalia hilo na mimi sikuangalia hilo, kwa sababu naamini kwamba umri huwaga ni namba tu. Tunachokiangalia ni heshima ya mtu na jinsi gani unavyoweza kumpenda mtu kwenye moyo wako. Alivyonificha, alikuwa hayuko huru pindi anapokuwa na mimi, ila mimi sipendagi uongo, na nilimwambia kabisa huwa uongo mimi siupendi. Hebu jaribu kuniweka wazi kama kuna kitu ambacho unacho unanificha, jaribu kuniambia. Alikuwa bado anahofia, na mbali ya kuwa ni mke wa mtu, pia alikuwa na mtoto vile vile, na yule mtoto alisema kwamba ni mtoto wa dada yake, amepewa tu amlee. Sikujua kwa nini alikuja kwangu kwa njia hiyo, sikuelewa ni kwa nini, sababu kipindi hiko nilikuwa bado najitafuta, ila yeye kidogo alikuwa yuko vizuri kiuwezo.
Kwani huyo mwanamke ulikutana naye wapi?
Ni kwenye ofisi yangu ya saluni ya kiume alikuja kushevu.
Okay. Ehe.
Yep. Baada ya hapo nikamwambia kabisa kabla kuingia kwenye mahusiano kwanza tukaangalia afya.
Ndio. Ndio.
Tukaangalia afya, kila mmoja akawa yuko salama, ndo safari ikaanzia hapo. Kumbe huyu mwanamke yule mumeo Mumewe alikuwa hakumpa talaka.
Wow.
Japokuwa yeye aliniambia hana mtu, ila baada ya kufuatilia kwa undani na walimwengu wanayemjua yule mwanamke wakasema bwana huyu ni mke wa mtu na wanaishi pamoja, ila mumewe si mkaaji sana, ni mtu wa kuja kwa mwezi, anakuja mara moja na akipotea baada ya miezi mitatu kikazi, akirudi ndio hivyo.
Okay.
Nilivyoenda kumhoji yule mwanamke akawa bado ananificha.
Ah ah.
Nikabaki nalo moyoni. Baadaye tukiwa sasa kule faraga, ikabidi sasa nimbane kwa sababu kwa upande wa pili kule sio kinyonge. Ndio sehemu ambayo unaweza ukamhoji mtu akakuja akakupa majibu yote kwa usahihi. Nikamwambia bwana, kama una mume sitokuacha, ila kama huna mume mimi nitakuacha.
Wacha we. Ah.
Ndo akaanza kujizungusha na kujiumauma pale, ndo akaniambia sasa ukweli kwamba mimi kweli nina mume, lakini mume wangu sio mkaji kutokana na ubizi wa kikazi, na mimi ni mwanamke nahitaji huduma zingine, japokuwa ananipatia kila kitu. Wakati huo kwenye kuhangaika kwetu alishashika ujauzito. Sasa basi akawa na hofu ya pili kwamba hii mimba niliyokuwa nayo mume wangu akirudi nitamwambia nini? Alipoleta ile habari ya kusema bwana ujauzito ni utoe, hapo aliniamsha usingizini na kupata yale majibu kwamba huyu kuna kitu anachonificha. Na baada ya maisha ya kumbana aliponiambia bwana mimi nina mume, na tukapata sababu kwa nini anataka kuitoa ile mimba. Kitendo cha kutoa ujauzito kiukweli mimi sikuvutiwa nacho na sijakipenda, kwa sababu kama mnalima shamba bila shaka mnakuwa mnatarajia kupata mavuno, sio mnalima ili mradi tu mlime. Sasa kama hutaki mavuno, nini maana ya kulima?
Mbona shamba?
Yep. Kwa hiyo hapo nikamwambia bwana, endelea na maisha yako, endelea na mumewe, mimi acha mimi niendelee na maisha yangu kama yalivyo.
Ehe.
Hiyo story ya kwanza imekamilika hapo. Huyu alikuwa ni mke wa mtu, alinificha.
Ya pili kwa kifupi sana, story ya bwana shamba. Ya pili ni ya bwana nani?
Huyu
Eh.
alikuwa ni mwanamke ambaye yupo kwenye age yangu ya miaka 30, ambaye ni mtu ambaye naendana naye, ambaye huyu ndo amenipatia huyu mtoto kwa sasa hivi.
Eh.
Lakini huyu vile vile alikuwa si mkweli kwangu, na ndio kitu ambacho huwa sikipendi.
Ehe.
Na kitu kingine, alikuwa hana hofu na Mungu.
Eh.
Yaani huwa napenda sana mwanamke ambaye kabla ya kunipenda mimi kwanza ipende nafsi yake na ampende Mwenyezi Mungu pia kwa ujumla.
Eh.
Alikudanganya nini? Kwenye sio ukweli, alikudanganya kitu gani?
Yeye kikubwa alichoniongopea yeye ni kwamba aliniambia yuko single, kumbe alikuwa na mtu wake. Lakini mahusiano aliyokuwa nayo yalikuwa hayaeleweki kwa maelezo yake. Anasema kwamba ni yale mahusiano ambayo upo kama upo, yani mguu nje mguu ndani. Alikuwa mimi
Umedumu naye kwa muda gani huyo?
ndani ya miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ndio.
Na akapata mimba ndani ya miezi mitatu.
Ndani ya miezi mitatu akapata ujauzito.
Ndio.
Baada ya kupata ule ujauzito tulitengana. Ina maana yeye alikuwa anaishi kwao na mimi nikaishi kwangu. Alikuwa akiwa na ujauzito, tulivyotengana pale hakuniambia kama ameondoka na ujauzito. Ina maana yeye alienda kwa lengo la kusema kwamba hanifanyie mimi surprise. Wakati huo mimi tayari nisha move on naye aka move on.
Eh.
Baada ya mwaka
Akiwa kashajifungua.
kupita, kabla ya kujifungua,
Ameshajifungua sasa. Okay.
Eh, Wasambaa.
akanipigia simu akaniambia, hivi nikikwambia mimi nina ujauzito wako utaamini?
Eh. Eh. Eh.
Nikamwambia nitaamini endapo mahesabu yangu yakienda sawa na zile tarehe ambazo nilizolala na wewe. Hapo mimi nitaamini kama ni wangu ama sio wa kwangu. Ila siwezi kumkataa huyo mtoto kama ni kweli damu yangu itaelezeka.
Mahesabu alisemaje? Fresh.
Na mahesabu yalikubali freshi, na ndio huyu ambaye mtoto ambaye niliokuwa naye.
Mahesabu yakakubali kwamba kweli.
Lakini sasa kipindi ambacho anankabidhi huyu mtoto, nyuma kipindi ambacho nimetengana na yeye hapa katikati, kumbe kuna mchizi ambaye alikuwa anamhudumia, lakini jamaa alikuwa anahudumia ile ujauzito sio wa kwake, ambao ni wa kwangu mimi. Ila alimwambia jamaa kule kwamba ni ujauzito wake. Yani alikuwa anacheza pati mbili kwa wakati mmoja kutokana na tamaa za kipesa.
Okay, mimi nimepiga mahesabu, huyu amedumu na huyo binti kwa miezi mitatu.
Eh.
Ameondoka akiwa ni mjamzito.
Eh.
Mwaka mmoja baadaye, kwa maana hiyo ni miezi 12.
Eh.
Si ndio?
Yep.
Akaja kumwambia na ujauzito wake.
Eh. Ndio.
Sasa imekuwaje hapo? Si umeelewa eh?
Eh.
Nimekuelewa.
Yani ameachana naye baada ya mwaka anamwambia kwamba ana ujauzito, maana hajajifungua.
Ah, eh.
Haitakiwi kusema nina mtoto wako.
Ano, alisema angesema ana mtoto wake.
Story yake ndefu.
Haitakiwi kusema ana mtoto.
Lakini swali ni kwamba ana ujauzito wako.
Eh. Story yake
Alivyo, yani
Au alikuwa ana mimba miezi
ndefu kama inachanganya kidogo.
nimefanya short and clear, ina maana nikielezea hapa nitamaliza show nzima nitaimaliza.
mingapi? Kwa kifupi sana.
Ina maana kwa kifupi aliondoka aliyakuwa na ujauzito wangu. Mimi hakuniambia kama ameondoka na ujauzito.
Ila baadaye ndo kunipigia simu kuniambia hivi, utaamini kama nikikwambia niliondoka na ujauzito wako?
Hiyo itakuwa ni miezi kadhaa, sio mwaka pale.
Yeah, of course.
Ah.
Ina maana hapo kwa haraka haraka ukichambua tutapata miezi kwa wale watu wa mahesabu. Baada ya mwaka kupita sasa ndio kuniambia bwana mtoto huyu hapa.
Kwa hiyo mwaka alikwambia ni mtoto, sio alikwambia kwamba na mtoto wako, sio na ujauzito wako.
Okay.
Nafikiri kwa kufupisha kwangu ni kwamba hivi miezi mitatu nilidumu naye kwenye mahusiano.
Ndio.
Alivyoondoka akaondoka na ujauzito.
Mwaka mmoja baadaye?
Baada, ina maana baada ya miezi kadhaa ndio mtu anajifungua miezi 9 kukamilika.
Ndio.
Ndio.
Baada ya kujifungua kwake ndio ananipa taarifa.
Kwa hiyo alikupa taarifa kwamba ana ujauzito wako au ana mtoto wako?
Of course, ina maana mwanzoni pale kabla kujifungua akaniambia na ujauzito wangu. Baada ya kujifungua akaniambia hivi hivi, utaamini kwamba mimi sasa hivi nilivyoondoka nilivyoachana wewe na mtoto na ujauzito wako, lakini kwa sasa hivi niko na mtoto.
Aha, sawa.
Okay, sasa mimi
Si umenielewa vizuri hapo?
Hapo sawa.
nina swali.
Hapo sawa.
Huyo mwanamke ni kabila gani?
Hapo sawa. Hapo sawa.
Huyu alikuwa ni Mngoni.
Ah, okay.
Mtazamaji wa ST Bongo, Bwana Mudi ametupa story yake ya mahusiano. Story ya kwanza ya Bwana Shamba umeiona, si ndio? Ama kuisikia kwa uzuri, lakini kuna story ya pili ya mama mtoto wake na kuna kama kasitomfahamu hapo. Wewe unafikiri alipa taarifa ya mtoto ama ya ujauzito? Kwa sababu yeye mwenyewe ni kama anajichanganya hivi, si ndio? Tuambie comment yako kupitia social platform zetu za Instagram hapo @MrRightShow, lakini pia tuko YouTube, TikTok.
Garabi. Yes. Yes.
Weka comment yako kuhusiana na story ya Bwana Mudi. Hii ni story yake ama profile yake ya pili mai.
Garabi na Kisoli.
Naam.
Wajua Mudi anatokea Tanga.
Naam.
Na Tanga raha. Na raha ikikolea hata kumbukumbu zinapotea. Bwana Mudi hongera.
Nashukuru.
Warembo umewaona, unaonaje tathmini yako?
Nimeona.
Utaondoka naye au uondoki naye leo?
Nitaondoka naye kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kutafuta mke, lakini mbali ya kuwa mke pia nahitaji kuwa maawe mama bora, na vile vile na surprise yake endapo tu atalizia kuondoka na mimi au atalizia kunikubali.
Hizi ni ngapi?
3, 2, 1.
Kwa hiyo kuna habari gani hapo?
Yaani na maswaibu na stori za Bwana Shamba na mimba ya mwaka mzima wapo tu.
Hey.
Yaani mkiniruhusu
Kwa nini mmemfanyia hivyo Mudi? Kwa nini?
mniruhusu niulize
Ruksa. Mimi mwenyewe nataka nisikie.
Uliza.
Wamegundua nini kina Shani na Sabrina?
Shani, eti mmegundua nini ambacho wenzenu hawajagundua? Mmependa kizazi?
Muswada mwenzenu anaandika muswada.
Kisori. Kaa vizuri na mziba aonekane na Shani.
Eti Shani.
Mwenzenu muswada anaandika. Hamtaki kwenda bungeni?
Kwanza ni kijana mstaarabu, anajishughulisha, sio mtu wa kujibweteka tu. Alafu kingine mimi mwenyewe nina saluni ya kike.
Ah, mkachanganya mtaji.
Ehe. Yaani na pia nina mtoto, kwa hiyo naamini atampokea mtoto wangu kama vile ambavyo mimi nitampokea wa kwake. Naamini tutatengeneza kitu kizuri, familia nzuri.
Hivi umeelewa hapo? Huyu anaingia na mtoto na yule ana mtoto.
Wanachanganya mtoto, huyu ana saluni.
Huyu ana saluni na huyu
Ni mwanaume ambaye
Yaani mbili mbili hapo.
Hapa mbili mbili, ehe.
Kuna namna.
tutarudi jioni, ataniambia mke wangu, bwana mimi nimepata hii tunaweka mezani, na mimi nitamwambia baba nimepata hii tunaweka mezani, changanya.
Pata hii. Naingia chumbani sasa.
Haya, Sabrina wewe una nini? Twende kwa Sabrina hapo.
Ehe.
Na wewe una mtoto?
Sabrina una mtoto?
Na mtoto wa kike, yeye na mtoto wa kiume.
Moja moja.
Kumekucha.
We. Aha.
Sabrina, usiniangushe hivyo hivyo.
Nimempenda.
We.
Kwanza ni mtu ambaye mpambanaji. Anajua namna ya
Sema.
Kuzisaka.
No, yani anajua namna ya kupambana na matatizo yake. Sio mtu ambaye anaweza kukimbia matatizo, ni mtu ambaye anakaa anapambana na matatizo yake.
Ah.
Na ni Mtanga.
Na ni Mtanga. Hilo sijazingatia sana.
Tanga.
Mike.
Yeah.
Ah.
Tanga raha.
Ta.
Nilikuwa nakukumbusha.
Kisoli.
Taa imejizima, tuiwashe.
Tanga unaambiwa Tanga kuna mpaka chai ya nazi. Sabrina, uko tayari kupika chai ya nazi wewe?
Nipo tayari, kwa nini nisiwe tayari na kati mwanamume nishampenda, tunaanzisha familia nzuri.
Wewe.
Na huyu miezi 3 tayari wewe mjamzito.
Haina shida.
Basi ukafanyaje?
Huyu baba na kizazi cha karibu.
Nimekwambia Tanga.
Oya, hivi mnafahamu kwamba ilikuwa ni profile ya mwisho ya Mr. Right, eh? Hiyo ilikuwa ni profile yake ya mwisho.
Yeah.
Kwa maana hiyo
Ya mwisho.
Yes.
taa ni mbili ambazo zimepatikana
Ndio.
Ndio.
na
Yes.
nataka twende kwa DJ Buff. Toka mwanzo mpaka dakika ya mwisho ni Sabrina na Shani ndio ambao wamemwashia taa Mr.
Okay.
Right.
Yes.
Yes, toka ameingia ni Shani na Sabrina ndio ambao wamemwashia taa.
Yes.
Ndio.
Nataka nijue kati ya hawa wawili ndio Golden Girl yupo kati yao ama hayupo?
Yes, actually Golden Girl yuko kati yao.
Yupo kati yao?
Yupo kati yao.
Piga kelele!
Very beautiful.
Kumbe huyu bwana mtu wa mafuta
Ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu, ndio hii hapa story.
ndio hapa.
Eh?
Shani na Sabrina njooni mbele.
Msiniambie.
Njoni, njoni, njoni.
Wow.
Wapigeni makofi wanapokuja jamani, wapigeni makofi wanapokuja.
Ah. Hey. Ah, DJ
Kiongozi,
Sasa tulia, tulia oi.
Bafi sijakuzoea hivyo.
Tulia, utaharibu bwana.
acha urafi, acha urafi.
Njoo. Huyu mzee vipi huyu?
DJ Bafi sijakuzoea hivyo.
Mbona utaribia shughuli?
Wow.
Eh?
Ah, see.
Oh. Haya.
Ooh. Eh?
Sabrina na Shani. Unahisi wewe ndo Golden Girl?
Yeah. Ndio, nice.
Okay.
Eh.
Mmoja kati yenu ndiye ambaye atachaguliwa na Mr. Right Bwana Mudi hapa, na nyinyi mmeonyesha mapenzi ya dhati toka ameingia, ikiwa first impression na hii profile ya kwanza na ya pili pia bado mlikuwepo, si ndio?
Ah. Kabisa. Ndio, ndio.
Nataka useme neno la kumtakia heri mwenzako, kwa sababu wewe unaondoka, si ndio?
Ndio.
Mtakie heri mwenzako kwamba atabaki hapa, wewe unaondoka na Mr.
Eh.
Right, na yeye atafanya hivyo hivyo.
Ah, na Garabi, wakati unawapa maiki watakiane heri, lakini mi pia nataka watu waambie kwa nini Mr. Right amchague yeye. Ana kipi kumzidi
Aha. Okay. I love that. Sawa.
Yeah, yeah.
mwenzake?
Kwa hiyo hapa wajipigie, wajiandikie mswada.
Kampeni.
Yes.
Una ukorofi
Wakati unamtakia
Twende naye.
sana.
heri, weka kampeni yako kwa Mr. Right kwamba ni wewe ndio unafaa kwa sababu 1 2 3.
Why you?
Karibu.
Piga ka kampeni kidogo kwa wajumbe.
Yes.
Kwanza namtakia kuendelea kubaki hapa Shani. Sioni dalili yoyote ya kuondoka.
We.
Mimi na Mr. Right naona tunaendana jamani. Au nyie hamuoni? Nyie hamuoni hilo jamani? Amevaa suti, mimi nimevaa gauni ya kitchen party, yani tunaendana kwa kila kitu. Kwa hiyo Shani, wewe endelea kutafuta mwingine atakufuata huko nyuma labda. Sio.
Sawa, Sabrina, kwa nini Mr. Right akuchague wewe? Una vigezo gani? Umemzidi nini Shani?
Naonekana vizuri. Mimi ninajiamini, ninajiamini kwa sababu ni mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo kila mwanamke lazima ajiamini na kile ambacho anakifanya. Haijalishi watu wengine watasema nini, lakini kujiamini kwanza.
Kabisa.
Sabrina, uko vizuri? Mkaka wa Kitanga huyo. Uko vizuri?
Na ulisikia kwenye maongezi alisema na mimi nikiaga kule faraga ni shughuli, alisema.
Ndio.
Oh.
Haya. Uko vizuri.
Ndio.
Haya.
Huyo ni Sabrina, mpigeni makofi basi jamani.
Wow.
Haya, ni time ya Shani. Shani, tupa karata yako ukimtakia kila la heri Sabrina, sababu unaamini atabaki.
Sabrina, nakupenda but I feel sorry for you kwa sababu utaendelea kubaki hapa. Ninakuonea huruma kwa kuwa nimempata Mr. Right wangu, kijana mchapakazi, na mimi ni mchapakazi pia mpambanaji. Sina mengi ya kusema sana ila utapata wa kwako.
Maya na swali lake, kwa nini wewe na sio Sabrina?
Kwa nini wewe?
Wewe una kipi?
Nahisi ni Mungu amenichagulia yeye, mimi nimeumbiwa yeye.
Hawezi kuishi bila yeye.
Siwezi kabisa.
Ha. Tunawatakia kila la heri.
Tunawatakia kila la heri kwa kweli. Sogeni mbele.
Sabrina na mwenzako.
Lakini tunakoelekea kwa sasa ni Mr.
Bro, njoo.
Right kwenda kumchagua mpenzi wa maisha yake.
Njoo hapa.
Hello, hello.
Mr. Right.
Oh, that's
Unajua.
So bro, utachokwenda kufanya ni kwamba utapiga hatua zile za kunyata.
very pretty. Ndio.
Chap.
Ehe.
Jamani, kila anapokanyaga nyinyi mnapiga makofi, sawa eh? Yaani, wa.
We.
Fanya maagizo basi hapo.
Ya.
Tunafanya?
Wa. Wa. Wa.
Sijapiga mguu mwingine.
Ah, okay.
Hajapiga hatua.
Yaani kila mguu ndo napiga makofi.
Haya, twende.
Umeelewa vizuri eh? Tunakwenda na
Wa. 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 Wa.
ukifika hapo bro, unamkumbatia yule ambaye anakuhusu. Sawa sawa eh? Kwa kama ni huku, kama ni huku.
Angembeba kabisa. Kipimo cha utu.
Wewe.
Hello, hello.
Peace alive. Okay.
Ila Gabi, ila unajua una makusudi sana.
So,
Unajua hii back view uliompa kijana anachanganyikiwa. Unajua unaweza kushangaa anakuja hivi.
Ah, Kisoli, ungekuwa wewe ungechagua nini?
Aya. Zoezi lianze. Zoezi lianze.
Wewe.
Aya, twende namna hiyo. Bro, tunasubiri.
Yes. Ehe. Wa. Wa. Wa, jamaa na bahati huyu.
Ah.
Sasa hawa wote Mr.
Hello!
Right.
Hello!
Mr.
Woo!
Right.
Makofi, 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 makofi.
Kwa kweli Sabrina amebaki anashangaa.
Garabi. Gabi.
Ya, wow.
Shogangu.
Oh.
Shogangu.
Wenzake wanamwambia pole.
Oh.
Mwingine anamwambia hongera sana.
Huku kuna machozi ya furaha, huku kuna machozi ya uchungu.
Ana pete yake hapa.
Eh?
Una pete?
Oho.
Lengo langu kubwa kabisa
Ehe.
We.
Wow.
ni mwanamke, na hii zawadi niliandaa muda mrefu sana, uongo zambi, kwa sababu tunaishi kwenye hii dunia,
Ndio. Ndio.
We.
kuna utofauti mkubwa ukiwa single na ukiwa na mwenza wako.
Sawa.
Mama.
Na kitu kingine ambacho kinachomfanya nimpatie hii zawadi ni kuonyesha ule moyo wake na utawali wake pasipo kufanya machaguzi, kitu ambacho wanawake wengi sana wanafeli kuchagua waume zao. Lakini tu ashikilie neno moja, ndege wafanao ndio wanaoruka pamoja siku zote.
Ndio. Na nikuwakumbusha kwamba Mr. Right ana saluni. Wow. Piga goti kidogo basi Mr. Right.
Oh!
Wow.
Piga kelele.
Ah.
Wow.
We.
Naomba niwasikie mkisema wow.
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 Leo tumeanza vizuri, machozi na mlengalenga jamani, Shani. Oi, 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 oi.
Kwenye safari ya mapenzi we dereva imara,
Yes, sasa
We.
mkapiga picha kule, mkapiga picha kule.
panapo utelezi naombaga
Twende.
Picha ni huku sasa.
mabara.
Hey.
Maya ino
I know.
Maharusi wetu watarajiwa.
zitakuja changamoto mtoto,
Wewe, ingieni
Ingia ndani.
Ingia ndani.
hapa. We.
Jamani, nanili.
toto.
Hey.
Unanipenda mchumba, huwezi enda na
Ah.
Makofi, makofi,
kimbunga.
Ah.
Najua unanipenda
makofi.
Wewe.
lazizi, huwezi enda na mawimbi
Ah.
Piga picha, piga picha basi.
Piga picha.
Hey.
Picha.
Hey.
Eh.
Shani analia.
kufanana
Wow.
Eh?
yako moyo wangu
Wow.
Jamani.
kupendana hadi kiama.
We ni nani we?
Siko single
Aha.
Cheza.
mchumba, waambie hauko
Ah.
We.
single,
Angalia kamera huko mnacheza basi.
We.
Siko single.
Ah.
Oh.
Mchumba hauko single.
waambie hauko single.
Aha.
Ah.
We, nanili, we Mudi.
Hey. Piga kelele wewe.
Oyo.
Yo.
Inapendeza sana.
Jamani.
Hasara, hasara, hasara nilipata before.
Finally Shani amempata mwenza wake.
Hasara za duka la
Asa.
Bwana, njoni mchukue zawadi hapa, njoni mchukue zawadi hapa. Yaani leo hapa ni mizawadi tu.
Bafi.
Wao wapenda nao.
Hey.
Jamani, Bafi ngoja kwanza.
Hey.
Wewe.
Wakati unapewa zawadi.
Wewe.
We, we.
Unajua kachukueni pale zawadi pale, zawadi pale.
Yeah. Ah, Shani unajikuta nani sijui hapo eh? Ingiza mikono mchukue kile ambacho kimo. Ehe, anasema mchukulie wewe na mchukulie na baby. Ehe. Wanajipatia zawadi kutoka StarTimes.
Wow.
Ehe. Ah ah.
Ah ah. Ah ah. Hey.
Oi, oi, oi.
Hey.
Mtazamaji wa ST Bongo, ikiwa ni episode nyingine leo, Mr.
Oh.
Right namba 1 amempata baby.
Sogeni hapo.
Na tayari umekwisha piga picha kwenye bango kubwa pale la Hello Mr. Right photo booth, na umekwisha chukua zawadi yao kutoka StarTimes.
Yes.
Ehe, box letu la mizawadi pale.
Yes.
Hii kapo ni ya kwanza na leo tumeanza vizuri jamani.
Ndio. Tumeanza vizuri alhamdulillah, na cha kuzungumza zaidi ni kuwatakia kila la heri maharusi wetu watarajiwa. Hello, hello.
Mr.
Mr.
Right.
Right.
Oh, mapenzi ni raha.
Safari njema bro, ondoka naye, ondoka naye. Siko single.
Eh. Ah ah.
Buffy, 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 ngoja.
Eh. Eh. Ah ah. Ah ah. Eh. Eh.
Ila Garabi.
Eh. Shani kama ana mengi moyoni hivi.
Mai, wanaume wanaongea huku Garabi.
Be. Be.
Jamaa atafaidi.
Atafaidi? Kwa nini?
Nyama ni nyingi.
Nyama ni nyingi sana.
Nyama ni nyingi sana.
Sasa Mai, unajua wewe pengine una sababu ya kupelekea achaguliwe Shani na sio Sabrina.
Be. Ndio. Ndio.
Kwa sababu uliongeza vitu pale kwamba wewe una nini?
We kwa. Eh. Eh.
Na una nini?
Nini?
Ah ah.
Kwa hiyo pengine kuna zile campaign mwenzake alizidisha kwa sababu wote ni kama wanafanana. Una kipi cha kumwambia Sabrina kabla tujaenda break?
Ah, Sabrina uzuri anao. Amezaliwa nao. Hekima nikimtazama tangu tumeanza kipindi mpaka sasa anayo. Aendelee kujaribu. Yupo mpenzi wa maisha yake, Mr. Right wake yupo. Worry out. Okay baby Sabrina.
Sabrina, mimi nachoweza kukuambia wanaume ni mbwa. Anaachaje kitu kama kile?
Sasa wewe mara unasema atafaidi, mara anashaje kitu kama kile.
Ah ah.
Mbona wewe ueleweki sasa?
Aba. Ah ah.
Mimi ningekuwa ningefanya hivi.
Kisoli. Kisoli.
Kwako DJ Buffy.
Kisoli.
Lisingefika.
Golden Girl alikuwa ni mmoja kati ya Sabrina na Shani.
Yes.
Je, ni Sabrina ama ni Shani aliondoka? Kumbe jamaa akabadilisha.
Ye kaondoka na Golden Girl wake.
Ndio yule yule.
Ndio yule yule.
Ah, makofi mengi tafadhali. Kumbe jamaa ana msimamo. Tunakwenda break, tutarudi kwa ajili ya kuona Mr. Right number 2.